Mtazamaji wa Kasi Media, kama unaweza kuona tayari kamera za Kasi Media zimemnasa mchekeshaji mkubwa nchini Tanzania, anafahamika kama Mkali Wenu. Mkali Wenu leo ana jambo lake. Unaweza kuona suti yake hapa, nadhani inaongea vitu vingi sana. Mkali Wenu, mambo vipi?
Safi, nakwaje?
Uko fresh kabisa?
Ya, niko poa.
Bwana, leo una tabasamu kubwa sana.
Kabisa.
Hebu tuambie, ile tabasamu leo inasababishwa na nini? Hii suti au kuna jambo jingine?
Hii sio suti shehe, hii suti ni Hii ni kanzu bwana kutoka Bali Outfit.
Kanzu.
Suti vipi shehe? Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, leo ni siku ambayo naenda kukabidhiwa jiko, naenda kuoa, naenda kutimiza dini, nusu ya dini. Basi alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi sana. Bwana, hii mipango ulianza tangia mwaka jana mwezi wa 10, tuliona uliweza kutweet ukasema kwamba mwaka huu inshallah Mungu anaweza kajalia jambo lote likatokea, lakini mwaka jana umeisha wote, imekuja kutokea Januari mwezi wa kwanza. Hapa katikati kuna mambo gani yalitokea mpaka ukailisha?
No, yani kila kitu kinaenda kwa mipango. Yani Mwenyezi, kitu inawezekana akapanga yeye, lakini Mwenyezi Mungu akapanga hiki. Kwa hiyo Mungu akupi kitu unachokitaka kwa muda wako, ila anakupa kitu unachostahili kwa muda sahihi. Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitamani sana siku ya leo ifike, kwa sababu tunafahamu ili jambo kama ulivyosema ni nusu ya dini kutimiza? Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi sana ulikuwa unawishi siku ifike. Ni jambo gani ambalo ulikuwa unalimisa sana lifike siku ya leo ili uweze kulitimiza?
Kwanza ni kuwa na pumzi njema, kuwa na afya njema na kwenda kutimiza nusu ya dini, kwa sababu kuoa, vijana wengi tunakuwa tunaogopa kuthubutu kuoa, lakini mimi nimethubutu na nimeamua kutokana na nafsi yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilikuwa nasubiria kwa hamu, na kuoa ni kama kijana, kama mwanadamu, ni swala lazima. Ni swala lazima. Kwa hiyo umri umefika, alhamdulillah napata riziki na hisi ambazo naweza nikakaa nikamtunza mwenzangu, basi nimeamua kuoa. Sitaki sana kufanya fanya hivi nyingi kama
Mtaani
Vijana wa mjini.
maswali ni mengi sana. Watu wanasema kwamba wasanii wa vichekesho wa comedy mmeamua kuwa, tumeona msanii mwenzio Mdarubini mwaka jana amekamilisha naye ameweza kuoa, na we Mkojani ameweza kutimiza, na wewe tunakuona sasa hivi.
nani swali gani? Okay.
Mmeambizana hii kitu au imetokea tu kama upepo ambao umekuja wasanii wa vichekesho mmeamua mwanze kuvuta wake zenu?
Hamna, labda msemaji wangu hapa anisemee.
Naam.
Msemaji tuko naye bwana hapa Issa Azam.
Sio sheria ya dini na hawa ni Waislamu na umri ushafikia, kwa hiyo ukifika umri wako na inabidi uoe.
Hebu tuambie ile jambo.
Na hii ni nusu ya dini, na nyie kama Watanzania tuombe dua na waweze kutulia na wake zao, basi alhamdulillah.
Issa Azam, tunakufahamu wewe ni miongoni mwa watu maarufu ambao kwenye swala la ndoa bwana una wake wengi sana wa kutosha. Yaani tuseme kama ni nusu ya dini bwana umeitimiza vya kutosha.
Mashallah, mashallah. Mimi ni chuma, lakini chuma hichi zaidi.
Tutaongea naye.
Anaitwa Gabo Zigamba.
Una lipi la kumshauri Mkali Wenu kuelekea katika harusi yake ambayo anaweza kuitimiza siku ya leo?
Na nachomshauri, ndoa ni kitu cha furaha, ndoa ni nusu ya dini, lakini namshauri lazima abadilike.
Badilike.
Abadilike, rafiki yake, msiri wake ni mke wake, kwa hiyo mambo ya usela usela kwanza hayawaache, washikaji nyumbani aache, watu wa kazi zake wawe ni kazini tu, sio nyumbani.
Punguze.
Nyumba ya mke ina heshima yake na mwanamke ana heshima yake kubwa sana. Kwa hiyo namshauri ndugu yangu, Mungu amuongoze, amjalie heri na riziki iliyonyooka na amjalie utulivu wa Dar es Salaam, na wanawake hawa wene vita akae nao mbali, kwa sababu mji kidogo, mji wetu kidogo huu watu kidogo ni mtihani kidogo. Kuhusu dada zetu hawa sasa hivi wanavaa nguo za nusu uchi, mtihani sana. Kwa hiyo Allah amjalie ndugu yetu, amstiri mke wake, mke wake awe ni mkombozi kwake, awe ni mtu wa dua kwake, na sisi kama ndugu zake tuko naye hapa, tunamtakia heri na tunaenda kuchukua mke wetu leo, na leo usiku itakuwa ni furaha nyingine. Basi alhamdulillah, nashukuru sana.
Hizo tunafahamu bwana, wewe una zaidi ya wake watatu. Alafu Mkali Wenu ndo anaanza kuanza mke wake wa kwanza. Wewe unamshauri vipi? Ajaribu kuongeza au kwanza tulie na huyu mmoja kwanza?
Kuoa ni mipango ya Allah na kuongeza mke ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo yeye ataona kama furaha itakuwa ni nyingi ya mke mmoja, basi sawa, lakini sheria ya dini ya Kiislamu wake ni wanne. Ya kifurahia ataongeza mke.
Ataongeza.
Ingawa kidogo kuongeza mke kidogo inakuwa kidogo uwe ni mtu ambaye unajiweza na una misimamo yako. Naam.
Tukitoka hapa ratiba iko vipi? Watu watakafahamu labda kuna wageni gani ambao wanategemea kuwepo.
Ratiba ni kubwa sana. Huyu ni mtu wa watu, ni mtu maarufu, ni kijana ambaye ndani ya taasisi inafahamika.
Naam.
Kama Google inamjua basi hata wewe unamjua, na ni mmoja ya kijana ambaye mcheshi, mchapakazi, mkarimu kwa watu na ni comedy pia.
Naam.
Lakini leo ni siku yake muhimu sana.
Naam.
Tutakuelekea huku Temeke, baada ya Temeke tutakuwa mitaa Mbezi kule.
Naam.
Kwa furaha leo itakuwa nzuri sana.
Tutegemee Bigi kumuona siku ya leo Diamond?
Inawezekana yeye binadamu akipata muda wakati atafika. Atafika, ya.
Atafika.
Usi mtu wa watu bana. Naam.
Asante sana.
Naam.
Bwana, tumetoka kupiga story na Issa Azam, lakini pembeni hapa tuna msanii Gabo, miongoni mwa wasanii ambao anafanya vizuri sana. Kwanza nataka tumrudie bwana harusi hapa. Bwana, hatujamuona Harmorapa leo. Imekuwaje?
Atakuja kwa sababu yupo Harmorapa na anajua hili jambo, basi atakuja.
Yeye vipi kumpango wako?
Sasa hiyo kuoa mwanangu, nimzungumzie kuhusu kuoa kwake nizungumzie.
Yule si mwanao bwana. Mwanao bwana yule, kuna vitu vingi mnashare bwana huko eh.
Inshallah naye ataoa.
Hata wewe. Kwa mshajenga kila kitu kinaenda vizuri sana.
Yeah, inshallah. Ataoa mke wa pili. Ashaoaga Mwanza, ataoa mke wa pili tena.
Kile mshinda nini?
Akijamshinda yupo na mke wake, ndio nikabaki kushangaa. Yaani kaoa, ila ataoa mke wa pili tena.
Kaona. Ataongeza mwingine. Sawa sawa. Gabo.
Mimi sijamaliza, ambaye nikimaliza.
Bwana kama unaweza kumuona bwana Maalim kidogo bado anamtengeza tengeneza vizuri. Unaweza kaona hapa bwana kama sultani sio sultani. Vitu vinaitika vyenyewe bwana. Kuna bwana ukitaka ujue mkali wenu haiko hivi hivi, kaambatana na wasanii wakubwa sana. Yaani unaweza kusema industry nzima leo iko hapa. Unaweza kaangalia kidogo Gabo bado anatengeza tengeneza vizuri, Mwangalie mwenyewe bwana, safi kabisa. Angalia muonekano huu. Angalia muonekano huu kidogo. Unaweza kusema bwana Maalim mwenyewe kabisa, vitu vinaenda safi sana. Bwana, hii ni shughuli ya mkali wenu. Leo ana jambo lake mkali wenu. Kwa hiyo unavyoona wasanii kama hivi wanakuwepo wanaandaliwa vitu viende vizuri. Bwana, usisahau hii ni shughuli ya mkali wenu bwana. Mkali wenu bwana, umejipanga sana. Hongera sana.
Mkurugenzi akija hajamwambia kwa nini naoa.
Mkurugenzi wetu. Bwana mkurugenzi, hongera kwanza.
Asante sana.
Bwana, naona kijana wako amependeza, amefanya hivi.
Huyo wanawake.
Nadhani mna maneno gani ya kumwambia mkali wenu?
Ni kumwambia aishi vizuri na mke wake, adumu muda mrefu na mke wake kama mimi baba yake.
Naam.
Kwa kuwa nina wake wawili miaka 20 sasa, na huyu kijana wangu naye akae kwa muda mrefu na mke wake, apatulize mapepe. Ametoka upande fulani ameingia upande fulani, ameshakuwa sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitendo cha kuwa sio cha masiara, sio cha masiara, ni kitendo ambacho kikubwa.
Sio cha
Kwa hiyo sasa hivi anatakiwa ajitambue, ajielewe kwamba sasa hivi ni mume wa mtu, aishi na mke wake vizuri. Ni hayo tu.
Sawa, asante sana.
Okay.
Bwana, kama unaweza kuona hapa Gabo bado anamalizia malizia. Unaweza kaona bwana, isem bwana inatisha kidogo. Unaweza kuangalia mkali wenu bado anasisitiza kidogo vitu viende kama inavyotakiwa. Bwana, safi sana. Gabo, umependeza sana kiongozi.
Naam. Shukrani.
Bwana, tuambie, hii hapa ni harusi ya mkali wenu. Mkali wenu na Gabo kuna hatukuwahi kufahamu kama we na mkali wenu mna ukaribu kama wa kiwango hicho. Tuambie unamzungumza vipi kwanza mkali wenu?
Mdogo wangu.
Ni ndugu yako.
Mdogo wangu.
Mdogo wako.
Yeah.
Una lipi la kumtakia kuelekea katika siku hii hapa ya muhimu katika maisha yake?
Hakuna zaidi ya kheri, mtu Mungu amuongoze na familia yake, basi ameanza maisha mapya, basi Allah amjalie kila la kheri.
Naam. Naam. Kuelekea sasa katika ndoa yake kuna vitu vingi sana tumekuwa tukishuhudia ndoa za mastars na zinaanza zinakufa, unatokea skendo hizi na hizi kama unavyofahamu mastaa. Unadhani ni kipi hasa mkali wenu akizingatia ili ndoa yake iweze kudumu kwa muda mrefu na jinsi watu wengi wanavyotarajia iwe?
Matumizi ya akili tu, akitumia akili vizuri basi kila kitu kitakuwa kheri.
Kwa vizuri.
Yeah.
Asante sana.
Shukrani sana.
Bwana, kama unavyoona kidogo Gabo yuko serious kidogo, unaweza usishangae sana kwa sababu gani yuko serious, ni kutokana na jambo lenyewe. Unajua nguo aliyoivaa bwana hapo kidogo ina lugha zake, na ndio maana unaweza kuona vitu kama hivi hapo. Bwana, kama unaweza kuona shughuli humu ndani kidogo watu ndio wanakaribia kuanza kutoka waelekee nje. Hii ni shughuli nzima ya bwana mkali wenu ambaye leo anaweza kutimiza nusu ya dini yeye mwenyewe amesema. So kaangalia kidogo watu wamependeza, watu wanaendelea kumalizia malizia vitu vyao viende vizuri. Safi sana. Hii hapa ni Kasi Media. Hakikisha tu unakuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa tukio, tutakupeleka mpaka ukumbini utaweza kuona shughuli yenyewe inavyoenda. Sisi tumeanza nao ndani ndani kabisa, lakini hakikisha tu bwana unakuwa karibu na channel yetu ya Kasi Media ili uweze kuwa pamoja na sisi. Asante sana.